Macho yako.
Bwana nakutolea heshima ya hali ya juu.
Anet.
Uweponi mwako kuna amani, uweponi mwako kuna furaha.
Uwepo.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza.
Pastor Ereshi. Karibu rafiki yangu. Mtu wa Mungu kwa makofi mengi. Kwa wengine atakuwa ni mara yao ya kwanza kumuona, lakini hii sio mara ya kwanza, hii ni mara ya tatu sasa. Jamani, amina. Na ni mtu anayempenda Mungu, mwenye neema ya Mungu iko juu yake. TJ na kawaida kuweka mtu kuwa kule taifani kule hivi hivi tu. Lazima pia waangalie ushuhuda wako wa maisha yako, lakini pia kile ulichokibeba. Nilipomwomba Mwita awepo kwenye kongamano la wanawake, akaniambia nipo kwenye maombi. Nilimpenda sana Mwita. Akasema tunahudumia sana wengine na mimi nipo kwa ajili ya kwenda kuhudumiwa na Bwana mahali pangu mwenyewe. Kwa hiyo kangalau nakuletea mtu. Aliponitajia jina nikamwambia na mimi huyo nilikuwa namhitaji moyoni, kwa sababu aishatuhudumia. Naomba umpokee. Ni naibu katibu mkuu wa eneo letu la sifa na muziki DMS, Pastor Ereshi. Na mengine nitamalizia. Pokee kwa makofi mengi.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu unayeishi, wewe ni Mungu mwenye nguvu na uweza, wewe ni mwamba wa zamani zote na unabaki kuwa kuabudiwa katika vizazi vyote. Kusanyiko hili Bwana liko hapa kwa ajili yako wewe, na shauku ya mioyo yetu sote mahali hapa ni kusikia kutoka kwako. Hatuna maneno ya kwetu yatakayotosha kugusa mioyo ya watu na kuleta matunda na badiliko ndani yao isipokuwa. Asante, unaweza kuketi. Unaweza kuketi. Baba mwangalizi na mchungaji kiongozi pamoja na mama, nina washukuruni sana pamoja na baraza zima la wazee na wachungaji wenza kwa kunikubali kuja hapa. Kupewa madhabahu mara mbili sio jambo jepesi, sio jambo jepesi, na hasa madhabahu ya TAG. Ninamshukuru Mungu, najisikia kunyenyekea na kuheshimiwa sana. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe sana. Mchungaji amenitambulisha vizuri na amegusia mengine ambayo sitaki kuyagusia kabisa. Majina yangu naitwa Mchungaji Ereshi Chakubuta, niko naishi maili moja Kibaha, lakini namtumikia Mungu Tabata shule, ndiko liliko kanisa ninalo abudu huko na kumtumikia Mungu Tabata shule, ila makazi yangu ni Kibaha maili moja.
Nimeoa, nina mke mmoja tu. Mmoja tu. Na Mungu ametujalia watoto watatu wa kike. Nilipokuwa na WWK hapa siku ya Alhamisi, nikamwambia tunamshukuru Mungu, ndoa yetu bado iko honeymoon. Tuna mwaka wa 10 sasa kwenye ndoa na tunaendelea kuenjoy honeymoon. Yesu asifiwe sana. Mke wangu alipaswa kuwa hapa, lakini kwa sababu ya majukumu ya kihuduma hajaweza kuja. Nimekuja mwenyewe tena. Yeye yuko Tabata huko, kuna huduma inamhitaji kuwepo huko. Kwa sababu ya muda, naomba haya ambayo nimezungumza kwa habari yangu yatoshe, si ndio? Yatoshe ili tuzungumze habari za huyu ambaye anastahili sana kusifiwa, anastahili sana kuinuliwa, anaitwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Na ninamwomba Mungu anisaidie ili pamoja na muda wetu na hizi changamoto ndogo ndogo bado twende vizuri. Nina ujumbe kutoka kwa Mungu ambao ameweka katika moyo wangu kutoka kitabu cha Wafalme wa Pili. Ni andiko ambalo wewe msomaji wa Biblia naamini umelisoma sana. Ni moja ya visa vya kusisimua sana katika maandiko. Wafalme wa Pili sura yake ya 7, sura yake ya 7, na nitasoma mistari mingi kidogo kuanzia ule mstari wa 3 hadi wa 11, mistari 8. Wafalme wa Pili sura yake ya 7 mstari wa 3 hadi wa 11. Ninarudia hivi ili tufike wote kwenye Biblia na tusome pamoja. Ninaposoma huwa nafuatilia. Ukitaka kupata muktadha vizuri wa somo hili, amini wa andiko hili, kisa chenyewe, unarudi sura ya 6 kuanzia mstari wa 24 ndipo kisa kinapoanzia, lakini kwa faida ya muda sisi tusome kuanzia sura ya 7. Naomba niruhusu sasa nisome katika jina la Bwana. Maandiko yanasema, basi walikuwako watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu. Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha mienendo ya magari, miendo ya magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa na kuchukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili, vile vile wakachukua vitu wakaenda wakavificha. Ndipo wakaambiana, mambo haya tufanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema. Hebu mwambie mwenzako, leo ni siku ya habari njema. Wakasema leo ni siku ya habari njema na sisi tunanyamaza. Mkingoja hata kukapambazuka, madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Basi wakaenda wakaita mabawabu wa mji, wakawaambia, tulifika kituo cha Washami na tazama, Yeyote huko, wala sauti ya mtu, ila farasi wamefungwa na punda wamefungwa na hema zao kama walivyoziacha. Na mabawabu wakaita wakawaambia watu wa nyumba ya mfalme. Kisa hiki kinaendelea na kuendelea na kuendelea mpaka mwisho wa sura ya 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipokuwa nasoma hili andiko nikapata somo ndani ya moyo wangu linalosema kupiga hatua za imani kuelekea ushindi. Kupiga hatua za imani kuelekea ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanataka kuishi maisha ya ushindi? Wangapi wana shauku ya kuishi maisha ya ushindi? Wangapi tunataka kuwa washindi kwenye haya maisha, kwenye familia, kwenye biashara, kwenye kila kitu tunachokifanya? Wangapi wanafahamu kwamba maisha ya ushindi yana changamoto? Asante sana. Mungu ametukusudia kuishi maisha ya ushindi. Kisa ambacho tumekisoma ni kisa kizuri cha kusisimua sana. Kina mchanganyiko wa huzuni ndani yake, ukikisoma kuanzia sura ya 6, na furaha ndani yake. Ninachopendea kisa hiki ni kwamba kinaanza kama ingekuwa ni tamthilia inatengenezwa, inaanza na hali fulani ya huzuni sana, hali fulani ya masikitiko sana, lakini mwisho wa hiki kisa kuna ukuu wa Mungu unaofunuliwa usio wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika sura ya 6 Biblia inatupa picha ya mfalme Ben-Hadadi wa Sham amesimama na majeshi yake, ameuzingira mji wa Samaria. Miji ya zamani ilikuwa ni miji yenye maboma kwa sababu za ulinzi. Kwa hiyo mji ulizungushiwa ukuta mkubwa kwa sababu za kiulinzi na kiusalama, alafu wakaacha malango na kulikuwa na lango kubwa la kuingilia. Alafu kwenye lile lango kubwa na kuzunguka ule ukuta, kuta zingine zilikuwa kubwa kiasi kwamba gari linalovutwa na farasi lingeweza kutembea juu ya huo ukuta. Nene sana. Kwenye malango kule kulikuwa na maeneo imejengwa minara ambako juu yake walikaa walinzi, na ilikuwa juu sana kiasi kwamba wakitazama wanaweza wakatazama mbali kiasi ambacho adui akija wanamuona tokea mbali, na wanatoa taarifa huku ndani kwamba kuna watu wanakuja na tunavyowaona si watu wema, jipangeni. Na jambo la kwanza lililotendeka ni wakishapewa taarifa hiyo, walifunga malango yote ya mji. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuonyesha mfalme wa Shamu na jeshi lake wameuzingira mji wa Samaria, na walichokifanya mfalme katika ule mji, akafunga malango yote ya mji. Kwa hiyo wakawa humo ndani, hawawezi kutoka nje, hawawezi kulima nje, hawawezi kufanya biashara nje, hawawezi kufanya chochote kilicho nje ya zile kuta, na hakuna aliye nje anayeweza kuingia ndani. Biblia inaonyesha hali hii ilidumu kwa muda wa kutosha, haisemi ni miezi mingapi wala ni siku ngapi, lakini kinachoonekana ni kwamba walikaa muda wa kutosha, wameuzingira mji ule kiasi kwamba vyakula ndani ya mji na mahitaji yakaisha. Moja ya kisa unachokiona katika sura ya 6 ni kisa kibaya sana. Katika Israeli vitu ambavyo haviliwi kwa asili ni pamoja na nyama ya punda. Waisraeli hawali nyama ya punda. Lakini kingine cha ajabu wanachokikuta, mavi ya njiwa kwa sababu ya njaa yaliliwa. Na walikula si tu nyama ya punda, kichwa cha punda kiliuzwa kwa bei ghali sana. Watu wakala mavi ya njiwa. Kama hiyo haitoshi, kuna kisa cha kusikitisha zaidi. Biblia inaonyesha kilele cha hayo mateso, familia mbili, Baada ya vichwa vya punda kuwaishia na hata mavi ya njiwa ambayo yaliuzwa ili yawe chakula yamewaishia, familia mbili zikaingia mkataba, wakasema hatuna kitu kingine chakula, kilichobaki ni kula watoto wetu. Haya ni mambo ya kweli kabisa. Kwa hiyo wakakubaliana, tuanze na wa kwenu, yule aliye dhaifu sana ambaye ameshachoka sana, tumchinje tumle. Akiisha huyo, tutakuja kwenye familia ya kwetu, tutamchinja wa kwetu, tutakula. Wakachinja mtoto wa familia ya kwanza, wakamla. Unaona hali ilivyokuwa, nyama ya yule mtoto imeisha. Ni mambo ya ajabu sana. Ile familia ambayo mtoto wao aliliwa, wakaja sasa wakasema, we, chakula kimeisha, toeni na wakwenu tu tumchinje. Hii familia ya pili wakasema mwanetu hachinjwi. Kwa hiyo hiyo kesi ikapelekwa kwa mfalme. Familia mbili zinagombana. Hawa wanasema tulikaa na hawa ndugu tukakubaliana kwamba kwa sababu ya hali ilivyo tuchinje watoto tule, hatuna namna ya kusurvive, na wakwetu tumeshamchinja, ni dhambi ya kuchinja mtoto wa familia hii na hawataki. Unaona hizi kesi, yaani ni mambo magumu. Unajua Biblia ukiisoma wakati mwingine ifanye kuwa kitu ambacho kinaishi, eh? Alafu ukitaka kuielewa vizuri jiweke kana kwamba wewe pia ni mhusika humo ndani. Yaani jifanye uko katika mji wa Samaria leo na uko katika mojawapo ya hizo familia mbili, au wewe ni mfalme, unaletewa kesi kama hii. Mama huyu analia, mwanangu ameshachinjwa, mimi tumemla. Mwanamke akubali mwanaye kuchinjwa wa kwake aliyemzaa kwa uchungu na kumnyonyesha, sio jambo rahisi. Ni rahisi sana tukisoma leo kama story, halikuwa jambo rahisi. Biblia inasema mfalme aliposikia habari ile akararua mavazi yake, akasema ni kitu gani hiki kimeipata Samaria? Na mfalme alivyokuwa mjinga, badala ya kumtafuta Mungu na kuomba rehema kwa Mungu, kwa sababu hayo yalitendeka kwa sababu ya dhambi za watu wa Israeli, yeye akamlaumu Elisha nabii, akasema aliyesababisha haya yote yatupate ni Elisha, na Mungu leo aniondolee kichwa changu kama sitamuua Elisha na kumkata kichwa. Ujinga wa mfalme. Matatizo yako kwenye moyo na mioyo ya watu, yeye anachukua anamlaumu mtumishi wa Mungu. Bwana tusaidie sana. Kwa Biblia inasema mfalme akatuma watu waende wamkamate Elisha. Na Elisha kwa sababu ni nabii wa Mungu, yule mtu akiwa njiani alikwisha kuona, akajua kuna mtu ametumwa na mfalme, na huyu mtu haji kwa wema, anakuja kunikata kichwa. Lakini huyu mfalme hana akili, hana busara. Alipokuwa akingali anazungumza hayo, yule mtu akatokea. Elisha akamwambia, mimi nina nini na mfalme? Kwa nini aitafute roho yangu? Kwa hiyo Elisha akatoa neno la unabii. Ndicho unachoona sasa kuanzia sura ya kwanza, amini mstari wa kwanza wa sura ya 7. Akasema, kesho nenda kwa mfalme mwambie hivi. Kesho. Hebu sema kesho. Mnamo majira kama haya kesho. Kumbuka hao watu wamezingirwa kwa siku nyingi, chakula kimeisha. Huyu mtu wa Mungu yuko nje huko kijijini kwake, anasema kesho mnamo majira kama haya, sado, nikitumia lugha ya leo, si ndio eh? Sado la unga safi, unga safi litauzwa kwa shekeli 1. Kama leo ningesema sado la unga safi litauzwa shilingi 100 hii moja, na shairi safi sado litauzwa kwa shekeli hii moja kesho. Ulikuwa ni ujumbe wa kuchanganyikiwa kidogo, lakini hapo tunazungumza habari ya hatua ya imani, si ndio eh? Hatua ya nini? Tunazungumza imani. Katika Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza, Biblia inazungumza imani ni nini? Anasema imani ni kuwa na hakika, na mimi napenda hakika. Hakika maana yake sina mashaka, Apate kuelewa hii taarifa kwa akili za kawaida za wanadamu, naomba mniruhusu kusogea hapa. Mtu anataka kujua, kwa sababu huku ndani hatulimi sisi. Ni saa ngapi tutalima mahindi yamee, yazae, tuchume mahindi, si ndio? Tuvune, yakauke, tukoboe, tupate unga wa kutosha. Manake bei kama ya unga itashuka, manake mavuno yatakuwa mengi kuliko kawaida. Ili sado la unga safi wa sembe liuzwe shilingi 100, tuna masaa 24. Unajua, mpaka uongee kitu kama hiki, kuna mambo mawili lazima yakupate: au wewe ni kichaa kabisa, ama wewe si mtu wa kawaida wa ulimwengu huu, wewe ni mtu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo ndipo ninapoipendea imani. Imani ni zaidi ya akili na ufahamu wa kawaida. Imani ni jicho linaloangalia yale ambayo macho ya damu na nyama hayawezi kuona. Imani inakuambia hapa pana meza, kama ingekuwa haipo hii, alafu nikaja hapa mimi nikakuambia hapa iko meza ninaiona na imepakwa varnish nzuri sana, halafu hawa wazee wangu hawaoni meza hapa. Unajua wao kwa akili zao watasema huyu hazimo. Maana akili ya mwanadamu ili iamini jambo inataka ione, ione. Ili niwe na hakika lazima unionyeshe. Yaani milango yangu mitano ya fahamu ithibitishe, macho yaone, pua iweze kunusa, masikio yasikie, ngozi yangu iguse, au angalau nionje kwa ulimi, utaniambia hii ni sukari. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ni zaidi ya milango mitano ya mwanadamu wa kawaida. Imani ni mlango wa mbingu unaofunguka kudhihirisha mambo yasiyokuwepo kana kwamba yapo. Na ndio maana katika wakati huu wa uamsho, moja ya mambo tunayotamani sana Bwana ayarejeshe hapa ni wanawake wanaoweza kumwamini Mungu kwa mambo yasiyowezekana. Ni wanaume wanaoweza kumwamini Mungu kwa mambo yasiyowezekana. Ni vijana ambao wanaweza wakasema tunamjua Mungu tuliye naye, tuna uwezo wa kuingia hospitali tuiambie kansa unaweza kunyauka, na wana imani hawataogopa. Huo ndio uamsho tunaotamani, viwango vya imani vilivyoinuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kesho saa kama hii habari ikafika kwa mfalme, na Biblia inasema mfalme alikuwa na mtu wake wa karibu sana. Yule mtu aliposikia ile taarifa akadhihaki, akasema hata kama Mungu angefungua madirisha ya mbinguni. Unajua hii ndio akili ya mwanadamu wa kawaida. Yaani hapa amepiga mahesabu yake ya kutoa, kugawanya, kuzidisha, kujumlisha, hapati jibu. Anasema hata kama madirisha ya mbingu yangefunguka, hayo unayosema hayawezekani. Nabii aliposikia hiyo habari akasema, huyo aliyesema hayo atayaona kwa macho yake, lakini hataonja, maana yatatokea. Mimi naomba nikwambie jambo, mtu wa Galilaya, asubuhi ya leo, ni bora nife nikiamini kuliko nishindwe kumwamini Mungu anayeweza kufanya mambo yasiyowezekana. Ni bora niamini mpaka niingie kaburini. Yako mambo ambayo mimi nilisema nitamwamini Mungu, nisipoyaona kwa macho yangu, wanangu watayaona, kama sio watoto wangu, wajukuu wangu wataona, lakini nitamwamini Mungu mpaka naingia kaburini, sitalegea katika imani. Biblia inasema wakati hayo yanaendelea ndani ya kuta za Samaria, nje ya kuta walikuwapo wenye wakoma hawa wanne, hawajui kinachozungumzwa huko. Hawa wenye wakoma wako nje ya lango, kwa sababu kwa desturi na hii sheria ambayo Mungu aliiweka, mtu akiugua ukoma anatengwa na jamii, anawekwa mbali. Kwa hiyo anahudumiwa na ndugu zake wale wa karibu. Anapopelekewa chakula wanaishia hapa, maana ukoma unaambukiza. Wanawaambia fulani nje huko porini, chakula chako.
Njoo chini ya mtende mchukue. Wanaacha chakula hapo, wanaacha maji hapo, wanaacha mahitaji hapo, wanaondoka. Wale nao wanakuja wanavichukua. Hawawezi kukutana hata na ndugu wa karibu wenye ukoma. Wangapi mmewahi kuona mtu aliyeugua ukoma? Ukoma ni ugonjwa wa kutisha sana sana. Ukoma unaweza kula uso wako, yaani hizi pua hizi zikaisha, vidole vikaisha vya miguu, na ndio maeneo ambayo yanashambuliwa sana. Masikio haya yanaweza yakaliwa ukabaki hauna kitu, matundu tu. Ndivyo ukoma ulivyo. Hawa watu wako nje wametengwa, hawajui kinachoendelea ndani. Lakini wakati nabii amezungumza jambo kule ndani, huku nje na wenyewe wana mazungumzo yao. Ndio haya tuliyoyasoma hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Chakula hakiji tena kutoka ndani, maana hawawezi kufungua malango kuja kuwasaidia, na wao wanajua hawawezi kuingia ndani, maana kuingia kwao ndani kuna mambo mawili: watakufa na njaa huko ndani au watapigwa na mawe, kwa sababu sheria inasema mwenye ukoma akiingia katikati ya watu apigwe mawe mpaka kufa. Kwa hiyo wanajua hapa tulipo hapa hakuna msaada, tutakufa. Tukiingia huko ndani, huko kuna njaa, yani hata mtu akutupiga mawe hakuna mwenye hiyo nguvu huko ndani. Kwa hiyo tutakufa. Wana option moja tu. Hebu sema moja tu. Mgeukie mwenzako mwambie, wakati mwingine tunakuwa na option moja tu. Chaguo moja tu ni kuamini. Wanasema mahala pekee pa msaada kuna kambi la Washami hawa waliotuzingira, maadui. Tunaweza tukaamua tufie hapa au tuwafuate waliko, maana chakula wanacho. Kwa sababu tukikaa hapa tutakufa, tukiingia ndani huko tutakufa. Kwa Washami yako mawili, watatudharau, watuone ni wakoma, watuache, watupe chakula tuishi, au wakatuua, na wakituua manake tutakufa tu. Nikawa ninajifunza ziko nyakati Mungu anakuweka kwenye kona ambayo hauna option nyingine isipokuwa kumwamini. Na wapenda hawa watu wakachukua hatua ya imani. Na yako mambo ninayojifunza hapa, unapochukua hatua ya imani kuelekea kwenye ushindi aliyokukusudia Mungu, moja ni lazima ujue imani ina changamoto. Imani, na ndio maana inaitwa imani. Inaitwa imani kwa sababu sisi ni wanadamu, hatuwezi yote, hatujui yote. Hivyo najua Mungu hahitaji imani. Mungu hahitaji imani kwa sababu yeye yupo, kwake hakuna siku. Mungu hana siku. Siku ni vipimo vya muda kwa sisi wanadamu. Wakati wa Mungu unaitwa umilele. Alikuwepo kabla siku hazijakuwepo na atakuwepo baada ya siku kukoma. Yeye yupo, ndio maana hahitaji imani. Mungu unayemwabudu aliishi jana, anaishi leo na ameshaishi miaka 50 ijayo. Yaani miaka 50 ijayo ya maisha yako kama unayo, Mungu alishaishi tayari. Ndio maana mwimba Zaburi anasema siku zangu zote zimeandikwa katika chuo chako. Kwa Mungu hakuna jana, hakuna leo, wala hakuna kesho. Ndio maana Biblia inasema yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Kwa Mungu kuna umilele. Ndio maana hahitaji imani. Lakini la pili, Mungu anajua kila jambo. Sisi tunahitaji imani kwa sababu yako mambo hatuyajui. Mungu anaweza kila jambo. Sisi tunahitaji imani kwa sababu yako mambo hatuyawezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lazima ujue maisha ya ushindi, na actually tunaitwa washindi kwa sababu ni wapiganaji. Ni rahisi sana ukiingia kanisani kuuliza watu ni wangapi ni washindi hapa, na wote tukainua mikono ni washindi. Naomba nikuambie jambo hili leo Mkristo, hakuna mtu anayeitwa mshindi ambaye hajapigana vita. Hayupo. Hayupo. Leo kuna injili ambazo ni nyoronyoro sana, zinatengeneza Wakristo ambao ni dhaifu sana. Mkristo anaamini kwamba maisha yake yatakuwa mteremko tu, yaani maisha yake hayapaswi kuwa Mahali pa ubinadamu wake kabisa. Alipoiona dhambi ya ulimwengu na linalomkabili akasema, Baba, kama ni mapenzi yangu mimi, hiki kikombe kifanyeje? Kiniepuke. Na kabla hajaondoka akawaambia wanafunzi, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Nataka nikuambie, maadamu umeokoka utajaribiwa, utakutana na changamoto. Uzuri wetu ni huu, hatupitagi peke yetu katikati ya changamoto, hatukufaji kwenye changamoto, maana maisha yetu yamefichwa pamoja na Kristo ndani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Changamoto zinakusaidia kukua katika imani. Ndio maana katika Warumi sura ya 5 ukisoma kuanzia mstari wa kwanza anasema msifurahi tu kwa sababu ya neema na tumaini mlilo nalo, furahini pia katika dhiki, maana dhiki ina kazi ya kufanya kwenu. Dhiki inazaa saburi, na saburi inazaa imani ambayo haiwezi kuyumbishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka Mkristo mmoja ajue asubuhi ya leo kwamba utakutana na majaribu, lakini majaribu sio mwisho wa imani yako. Majaribu sio mwisho wa maisha yako. Upo ushindi hata baada ya giza nene. Hatua za imani zitakutana na changamoto. Unaongea na kijana mmoja, kijana wangu kabisa, baba, nataka duka, nataka kuwa na duka, na ninaona duka kubwa sana. Ameshahamasishwa na vijana wenzako wahamasishaji hao, si unaelewa? Nataka kuwa na duka kubwa sana, na ameambiwa kabisa ukiwa na duka anza, ukiwa kwa mfano ukawa na pisi 200 za jeans, ukawa na t-shirt vile vile, ukawa na hiki na hiki na kile, unajua ukipata frame tu ukalipia miezi mitatu utatoka mwanangu, utatoka. Akaja kwangu nikamwambia, mwanangu, hata mimi naona unataka biashara, lakini naomba nikuhakikishie usiingie kwenye biashara na hiyo akili waliokuambia, kwa sababu biashara sio kuwa na frame na vitu kwenye frame. Biashara ni mfumo. Kuna watu wana biashara kichwani na hawana bidhaa na wanatengeneza pesa. Wako wengi vijana Kariakoo, hana hela ya kwake, hana vitu vya kwake, lakini ana mfumo wa biashara kichwani. Anaingia Kariakoo hana kitu, anatoka Kariakoo ana hela na hajaiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikamwambia hata leo tukikuchukulia frame mwanangu, tukujazie vitu humo, haujawa na biashara bado, una bidhaa ambazo unauza. Nitakuja kuiona biashara yako miaka mitatu, minne, mitano baadaye. Nikigundua uko pale pale unafanya kazi ile ile na mtaji haujaisha, hapo umekuwa na biashara. Maana umeshajifunza kwenye biashara kuna milima, kuna mabonde, kuna kushuka, kuna mtaji kuisha wakati mwingine, lakini kuna kitu unajifunza. Kile unachojifunza ndio mfumo wa biashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Wakristo wengi wamekata tamaa kwenye mambo ya hivyo. Liko jambo Mungu ameweka moyoni mwako kweli kabisa. Unaanza hatua ya kwanza, unaona mawimbi yalivyo mengi, unasema labda hili Mungu hakunikusudia hili. Na ndio maana tuna tamba tamba sana, tunapapasa papasa sana. Leo ulijaribu kile, changamoto kidogo ukatoka, ukaenda ukaanzisha na kile, changamoto kidogo ukatoka, ukaenda ukagusa na kile, changamoto kidogo ukatoka. Naomba nikuambie, hakuna kitu utakachokifanya ambacho hakina milima na mabonde. Lazima umhakikishe Mungu ndani yako na ubaki kuamini katika kile ambacho Mungu amekupa. Kaa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Changamoto zipo, la kwanza. Lakini jambo la pili ambalo najifunza kwa hao wakoma, hao wakoma walikuwa wakweli na nafsi zao. Wakweli na nafsi zao. Ili uwe mshindi lazima uwe mkweli na nafsi yako. Nitakwambia kwa nini. Hao wakoma walikaa wakajifanyia tathmini. Walijua hali yao halisi. Walijua na wakajiambia, tukikaa hapa tutakufa. Tukiingia huko ndani tutakufa. Tukienda kwa Washami ni ama tutakufa au tutaishi. Uhalisia watu huko hivi. Katika Zaburi ya 51 mstari wa 6, Biblia inasema Mungu anapendezwa na kweli iliyo moyoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli iliyo moyoni. Wakristo wengi sisi Madaktari wamemwambia unapaswa kufanyiwa upasuaji. Ana uvimbe mkubwa tumboni kiasi kwamba mwili hauna afya, yaani ni amekonda sana.